Yangu naitwa Emmanuel Nathan Mweruki. Na mshukuru Mungu kwamba leo nimeweza kupata nafasi ya kuja kushuhudia, kuja kuona nyangumi ndani ya bahari iliyoko Mtwara. Binafsi nimefurahia sana. Ilikuwa ni safari ndefu ambayo tumekutana na vitu vingi njiani, pamoja na kwamba urefu wa safari kuja kuwaona hao nyangumi. Ilifika wakati kwenye boti tuliokuwa tumepanda ukimya ulitawala kwa muda mrefu, kwamba watu wakawa na wasiwasi, wengine wakathubutu pia kusema kwamba tugeuze boti turudi, wakisema kwamba tayari inatosha kwamba. Lakini nahodha wetu pia alikuwa ni mtu ambaye akitutia moyo katika safari yetu kwamba bwana, tunaweza tukafika, tunaweza tukaona nyangumi. Basi nadhani ilichukua kama muda wa kama masaa 2 hivi, tayari tukawa tumeshaanza kuona dalili ya nyangumi, na alikuwa tayari amekwisha kutuelekeza kwamba dalili ya kuona nyangumi ni kwamba kuona maji yanapumua juu hivi. Kwa hiyo wote baada ya kuona ile kitu, kwa kweli furaha ilirejea, na licha ya furaha kurejea kwetu, ikawa ni wakati mzuri sasa kila mmoja akawa ameamka na akasema kwamba sasa anataka kumuona nyangumi. Kweli tumeweza kuwaona, tumeona wengi, wengine wakiwa wawili wanne. Kwa kweli kwetu sisi imekuwa furaha sana sana, na pia hii iwe kivutio kwa wengine. Kwa wito wangu kwa wanamtwara, licha ya wanamtwara, wa Tanzania kwa ujumla, waweze kuja katika fukwe za Msimbati kujionea nyangumi halisi.
Majina naitwa Deogracia Liwenga, ni mkazi wa Mtwara mjini. Nimefurahi kuhudhuria kwa mara ya kwanza tamasha la Nyangumi, Nyangumi Festival, na kwa mara ya kwanza nime experience kupanda boti na kwenda kuona nyangumi. Ni kitu ambacho sikutarajia na nilikuwa siamini kama kweli nyangumi nitawaona live na dolphin. Kwa hiyo ni experience kubwa sana ambayo sikuwahi kuwaza kwamba nitakuja kuiona, especially kwa Mtwara ambao nimekaa kwa muda mrefu na hata kusikia hicho kitu sikuwahi kuwaza. Wito wangu kwa mamlaka husika kulitangaza zaidi ili tamasha ili liwe linajulikana tu sio kwa wanamtwara bali kwa Watanzania kwa ujumla, kwa sababu Msimbati ni moja ya maeneo mazuri sana kwa utalii. Kuna bichi mzuri ambazo ukiangalia kwenye mikoa mingi huwezi kuzikuta mikoa ya pwani, na vile vile hata kwa Mtwara ukizunguka sehemu yenye bichi mzuri yenye mchanga ni Msimbati.
Majina naitwa Mwalimu Jamali Andenani, natokea Mtwara mjini. Kwanza ni ile uaminifu kwamba hivi viumbe vipo duniani, lakini pia vipo katika bahari yetu ya Mtwara, kwa sababu wengi tunaamini kwamba tunapewa tu promotion kwamba Mtwara kuna nyangumi, ukienda Msimbati kuna nyangumi, lakini sasa leo hii kupitia hii festival tumejionea wenyewe, wanaona kabisa huyu nyangumi, huyu mnyama. Kwa hiyo kimsingi tumeenjoy, lakini tumeprove kwamba kweli bahari yetu ya Hindi, especially ukanda wa Mtwara, tuna hivi viumbe. Kitu ambacho hata naamini kwa safari nyingine ikija kutokea tutakuwa mabalozi kwa watu wengine au wananchi wengine kuja kujionea haya ambayo sisi tumeyaona. Kwa hiyo kimsingi tumeenjoy sana.